Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Shukran sana mwanamichezo ambaye unaendelea kutufuatilia popote pale ambako upo, tunasema asante sana kwa kuichagua Sports HQ inayoanza saa 3 kamili mpaka 6 kamili za mchana, na mara zote tukikutana hapa huwa tunazungumza masuala mbalimbali ya kimichezo. Ndani ya tunaye makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga na mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya GSM. Karibu sana ndani ya studio za EFM.
Shukran, shukran.
Yako mengi zaidi ambayo tutayatazama, lakini tuwashukuru sana Vodacom ambao wao kila siku tumekuwa tukizungumza hapa kuhusiana na swala zima la bima. Kwanza kabisa wengi wanatamani kusikia ama mashabiki wa Young Africans ambao wanakusikiliza hivi sasa wanatamani kusikia hatima ya ubingwa pale Jangwani, hatima ikoje? Kwa hiyo leo hii nadhani itakuwa ni nafasi kubwa kabisa ya wewe kuzungumza kwa namna ambavyo Young Africans ipo mpaka sasa hivi, mwenendo mzima ulivyo na hatima ya ubingwa kwa msimu huu ikoje, engineer?
Shukran sana. Kwanza nimefurahi leo kupata mwaliko wa kuja EFM.
Karibu sana.
Imekuwa ni safari ndefu several times, lakini leo nimeona nijumuike na nyie.
Ndio.
Sisi kwanza tunao furaha kubwa kwa ufupi progress ambayo klabu yetu imefikia mpaka sasa.
Ndio.
Naweza kusema ni safari ndefu. Nikizungumzia miaka miwili mitatu ya nyuma, klabu yetu ilikuwa katika level ambayo kila mtu alikuwa anaifahamu. In terms of financial, in terms of stability kwenye uongozi, progress yake ndani ya pitch, lakini pia mvuto wake kama club. Sisi kupitia kwa mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla na uongozi wake ambao upo, tuliona kuna sababu ya kuiunga mkono klabu ya Young Africans.
Ndio.
Nazungumzia sasa nafasi yangu kama mwekezaji kwenye kampuni ya GSM. Tulikuwa tuna azma kubwa sana ya kuirudisha klabu yetu kwenye level ambayo inastahili.
Ndio.
Wote tunafahamu Young Africans historia yake ni kubwa, lakini ukiniuliza miaka 5 iliyopita imefanya nini Young Africans, hakuna kikubwa ambacho kimefanyika.
Ndio.
So ukweli ni kwamba tunatakiwa tuirudishe timu yetu kwenye level ambayo inastahili, na hiyo ni process. Lakini leo I'm very proud kukaa hapa na kusema kwamba kuna maendeleo makubwa sana ambayo tumefanya kwenye timu yetu kurudi kwenye ule ubora ambao tunaustahili.
Ndio.
Ziko aspect kadhaa ambazo unaweza ukazitumia kupima progress ambayo klabu yetu imefikia. Mimi na wewe ni mashahidi tosha. Financial stability ya timu yetu ilikuwa very low. Mwaka jana tu tunazungumza, kuna mchezaji kama Lamine Moro aliweza kuvunja mkataba na akaenda Ghana, amerudi nyumbani.
Ndio.
The reason behind alikuwa hajalipwa mshahara. Sawa.
Ndio.
Lakini kwa uwepo wetu tuliweza kufanya financial stability, mchezaji yule akarudi na kumpa zile stahiki zake na kuimprove contract yake. Tunachokizungumza sasa, msimu huu hakuna mchezaji anaweza kulalamika akasema hajai kulipwa mshahara, which is the biggest thing kwenye vilabu vya kwetu Afrika.
Kabisa kabisa kabisa.
Mahitaji haya ni makubwa mno kwenye vilabu, na kama club kweli inaweza kusimama kwenye level ya kuwa imara kwenye uchumi, hayo ni mafanikio makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo kipimo cha mshahara ni cha kwanza, lakini kipimo cha pili, angalia progress ya timu yetu, traveling zake.
Ndio.
Mwaka jana tu nikupe mfano, timu ilikwenda kucheza mechi na Mwadui kama sijakosea, Jemedari,
Yes, nilikuwa nakwenda kucheza Shinyanga na Mwadui.
inaenda kucheza Shinyanga na Mwadui, ikasafiri na basi siku mbili kutoka hapa kwenda Shinyanga, na nakumbuka ilipata ajali Singida, tairi ilipasuka.
Ya, kulikuwa na breakdown ilitokea na wakaingia kwenye maneno kinywa cha Haji Manara sana.
Picha zilitembea sana.
Yes. Lakini leo unaiona timu inakwenda Namungo, inapanda basi mpaka, inapanda ndege mpaka Mtwara, inatoka Mtwara inakuja Namungo
Naam, Mtwara nyumbani kwetu, yes.
nyumbani. Hao machinga, ndugu zangu wa kusini.
Ehe.
Kwa hiyo unaweza ukaona financial stability inakwenda kwa effect kwenye vitu vingi sana.
Ndio.
Progress ya timu.
Ukitoa kwenye upande wa traveling, angalia kwenye maeneo mengine ya administration. Tumeweza kumleta mtu kama Senzo, mtu ambaye experience yake kubwa kwenye mpira wa Afrika, sio tu Tanzania, ukiachilia mbali Tanzania ambapo alifanya vitu vikubwa akiwa na Simba, lakini leo anakuja kuongeza thamani kwenye upande wa administration.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia aspect ya administration pia tume progress vizuri. Njoo kwenye idara nyingine, kwa mfano mvuto. Naweza kusema leo watu wangapi wako very proud kuvaa jezi ya Yanga, kitu ambacho huenda kikawa kimepotea kwa miaka mitatu minne iliyopita, lakini leo kuna watu wako very proud kuvaa jezi ya Yanga kwa sababu kuna mvuto, quality ya products ambazo zinatokana na timu yetu.
Yeah.
Leo Young Africans, nataka nikuhakikishie, ndo klabu ambayo inaweza kuwa na kit nzuri kuliko timu yoyote, halina mjadala hiyo. Hizi zote ni progress ambazo tunazungumza. Ukiachilia mbali idara hiyo, tuende kwenye idara ya football ambayo ndio msingi.
Sorry, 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 sorry engineer kwa kuinterfere. Yaani unajua watu wengine hawaweza wasiwe wanakuelewa unaposema kwamba Young Africans inaweza kuwa ndo timu yenye kits nzuri. Yaani unazungumzia jezi nzuri, si ndio?
Nazungumzia jezi nzuri nje na ndani ya field.
Aha.
Angalia vijana wetu wakisafiri, angalia vijana wetu wakiwa mazoezi.
Ya okay. Hivyo yani hapo kwenye jezi ndo watu wataelewa zaidi kwamba jezi za Yanga ubora wake, uzuri ni bora kuliko jezi za timu nyingine ikiwemo Simba, Azam, sijui nani hivyo.
Sawa kabisa. Yes. Yes. Na maendeleo haya pia kwenye idara hii ya products yameenda ku affect vilabu vingine vikubwa sasa kuanza kuamka, kitu ambacho zamani naweza kusema hakikuwa kina mvuto. Ukitoka hapo njoo kwenye idara ya football.
Yeah.
Tumeimprove sana, nataka nikuhakikishie tumeimprove sana, na sisi we are very proud of the group of players ambao tumewasajili kuja kucheza Yanga.
Ndio.
Idadi kubwa ya wachezaji tunaweza kumention idadi kubwa ambayo tumeisajili, lakini leo hii mtoto kama Kibwana Shomari, level yake na performance ambayo ameonyesha kwenye msimu huu naweza kusema ni kitu ambacho anafaa kuwa very proud. Ni kijana mdogo, amecheza kwenye junior team zetu za national team, under 17, under 8, 20, ameweza kuprospect na kuingia kwenye club ya Young Africans na kupata nafasi. Lakini njoo mtu kama Yasin Shomari, Yasin Mustafa, left back, kwa mara ya kwanza anapata call up ya national team akiwa na club ya Young Africans.
Mustafa.
Njoo kwa central defender, that was the best signing ambayo tumeifanya kutokana na performance yake aliyoonyesha akiwa Coastal Union, Bakari Mwamnyeto.
Yep.
Sio usajili mdogo. Hao wengine pia walikuwa wanamtaka na fight ilikuwa kubwa mpaka tukashinda.
Ndio.
Lakini njoo kwa Dickson Job. Without no doubt the future of our defensive partnership kwenye national team. Job ana nafasi kubwa, amekuwa kwenye senior, amekuwa kwenye junior national teams kama captain na sasa ameshapata call up kwenye national team na anapata nafasi ya kucheza. Mchezaji kama Ninja, hiyo nakutajia listi ya wachezaji ambao tumewasajili katika msimu huu na wamefanya vizuri. Njoo kwa mchezaji kama Ninja, outstanding player, ingawa hakuwa amepata nafasi kubwa kwenye msimu huu, lakini leo amepata nafasi, amefanya vizuri. Tonombe Mukoko ni usajili wa mwaka huu ambao tunazungumza, call up yake ya kwanza kwenye senior national team ya Congo ambayo inazungumzia wachezaji wote wanaocheza Congo duniani kote. Anaweza kupata nafasi na sio tu nafasi ya kuitwa, anacheza, amecheza mechi ya kwanza quarter na amecheza mechi ya pili full game. Tonombe Mukoko call up yake anaipata akiwa Yanga. Njoo kwa mchezaji kama Zawadi Mauya, he was a top signing kwangu mimi, especially kwenye local defensive partnership. Kama tunakumbuka msimu uliopita Zawadi Mauya alikuwa ali make up kwenye 11 ya kwanza ya bora ya VPL. Njoo kwa mchezaji kama extension ya contract ambayo tumefanya kwa Faisal.
Yeah, alikuwa.
Tumemwongezea mkataba wa miaka mingine miwili kutokana na ule mkataba uliopita. Huo ni usajili ambao tumefanya katika kipindi hiki. Tuisila Kisinda, it's an addition. Watu wote wa Tanzania wanataka kuona kitu anachokifanya. Sio tu Tanzania, mpaka Kongo na nchi nyingine. Njoo kwa mchezaji kama Carlos, njoo kwa mchezaji kama Saido, njoo kwa mchezaji kama Yakuba, njoo kwa mchezaji kama Sapong, njoo kwa mchezaji kama Farid, national team player. Nataka nikuambie katika hao, njoo kwa mchezaji kama Waziri, hajapata nafasi ya kuonyesha, hajapata nafasi ya kucheza kutokana na lineups na nini na mwalimu anavyomtumia, lakini he is a good player. Huko alikotoka amefunga magoli 10 na kitu. Mchezaji kama Sapong ambao watu wote wanamnyoshea vidole, huyu mchezaji amekuwa top scorer kwenye ligi ya kwao for the past two season huko Rwanda. Sio mchezaji mdogo, amekuja hapa. We all know kwamba unaweza ukasajili mchezaji, it's a gamble, wote tunafahamu. Wale wachezaji wakubwa wameweza kwenda kwenye timu ambazo zina kila kitu, proper administration, methodologies, kila kitu, lakini wameshindwa kuperform. Mchezaji kama Fernando Torres anatoka Liverpool anakwenda Chelsea. Tusiende huko Ulaya kwa sababu tutaanza kurefer mambo mengine, lakini signing, it's a gamble. Out of 16 players that we have signed, mimi nataka nikuambie watu ambao contribution yao haijawa kubwa hawazidi wachezaji watatu.
Si hata jamaa zako juzi hapa wamesaini nani sijui yule kutoka Nigeria yule Lokosa, hajaonekana, huyu Mudua.
Yule hajaonekana kabisa.
Kwa hiyo sio nyinyi tu.
Sio hajacheza. So ukiangalia progressively pia kwenye pitch tuna maendeleo makubwa sana.
Mm.
Hao wachezaji wote tunawasema leo, Yakuba anapata call up yake kwenye national team akitokea Yanga sasa hivi, ambaye hakuipata akiwa Asante Kotoko.
Mm.
Mchezaji kama Mukoko anapata nafasi kwenye national team.
Mm.
So kwetu sisi kwenye pitch pia kuna big improvement, na improvement hiyo hatujaishia hapa.
Mhm.
Season hii tena tunakwenda kuongeza quality players, wale ambao watakaokuwa hawajafanya vizuri we shake hands and say goodbye, na tutaleta wachezaji wengine watakaofanya vizuri, na wasipofanya vizuri, build up ya timu haiishi leo.
Mm. Mm. Kutakuwa Mm.
Chelsea msimu huu wanachukua ubingwa, lakini tukumbuke
Mm.
Eh?
usajili waliofanya.
Chelsea?
Wanachukua ubingwa wa Champions League.
Aha, sema vizuri hapo kwa sababu Mkenge pia anakusikiliza hapo.
Ah, ah. No.
Hapo sema vizuri.
Wanachukua ubingwa wa Champions League, sawa eh?
Ah.
Na usajili mkubwa sana ameufanya, lakini kocha anasemaje?
Mm.
Umemsikia baada ya kumaliza?
Yes, na hata mmiliki Abramovich alimwahidi 200 million.
Anaendelea kujenga timu yake. Pound.
Mm.
So unaweza kuona sisi pia kama wadhamini katika kipindi hiki ambacho mimi nakiita ni short term plan ya kuisaidia Young Africans, bado tutaendelea kuijenga timu hii, hatutaishia hapa.
Mm.
Hilo la pili. Lakini la mwisho ambalo nitaka kulizungumza pia ni kuhusiana na transformation.
Mm.
Nataka nikwambie Young Africans toka imezaliwa 1936, mfumo ambao ulikuwa nao umeweza kubadilika badilika huko miaka ya nyuma.
35.
Mm.
1935, sorry, miaka 86 sasa.
86, yeah.
Kumradhi, miaka yote hiyo kumekuwa kuna mfumo ambao una mwenyekiti na katibu na nini.
Mm, mm.
Lakini sasa mpira wa kisasa una mabadiliko, na mkinipa nafasi nitaielezea kidogo hiyo transformation.
Mm. Sasa hiyo ya mabadiliko utarudi nayo, na bado kuna maswali mengi zaidi, na alichokuwa nakifanya injinia hapa ni kuweka sawa tu mambo mbalimbali ambayo wamethubutu kuyafanya, lakini bado maswali ni mengi ambayo wengi wanatamani kuyasikia kutokea hapa, na tutarudi hapa kuendelea kuzungumza naye Injinia Hersi Said.